Mimi nafikiri hakuna kitu kikubwa ambacho kinatakiwa hapa isipokuwa kila mtu kutaka kujua kikosi ambacho tunajiandaa kwa ajili ya kucheza na Kongo. So, tutakuwa na wachezaji 23 ambao tutaingia kambini tarehe 4 na nafikiri tunaondoka tarehe 7. Tutacheza mechi tarehe 10 na tutakuja kucheza mechi ya pili tarehe 15. Sio? Kwa hivyo total atakuwa na wachezaji 23. Sio? Kazi kubwa ilikuwa hapa nafikiri ni kutaja kikosi tu. Nafikiri kila mmoja yuko attention na hichi kitu, sio? Tutakuwa na Ali Salim, Simba Sports Club, Zuberi Foba, Azam FC, Yona Amos, Pamba Sports Club, Mohamed Hussein, Simba, Lusajo Mwaikenda, Azam, Pascal Msindo, Azam, Ibrahim Ahmad, Yanga, Bakari Nondo, Yanga, Dickson Job, Yanga, Abdurazak Hamza, Simba, Haji Mnoga, Salford City, Uingereza, Adolf Mtasingwa, Azam, Habib Alidi, Singida, Himid Mao, Talat El Geish, Misri, Mudathir Yahya, Yanga, Faisal Salim, Azam, Suleiman Mwalimu, Fountain Gate, Kripian Kachwele, Vancouver Whitecaps, Canada, Clement Mzize, Yanga, Mbwana Samatta, POK FC Ugiriki, Kibu Dennis, Simba, Nasoro Sadun, Azam na Abdalla Saidi, KMC. Nafikiri hicho ndo kikosi ambacho tutaingia kambini tarehe 4, sio kwa ajili ya first back to back na Congo.
Sawa, kocha amemaliza kutaja kikosi na amekwisha elezea kambi ya kuelekea Kongo itakuwa ni lini kabla ya kurejea hapa nyumbani kwa mchezo wa marudiano ambao atacheza Oktoba 15. Kama kuna maswali kuhusiana na maandalizi ya Taifa Stars na kikosi ambacho kimetajwa, kocha yuko hapa.
Naitwa Dickson Masanja kutoka Clouds. Kwanza kabisa naheshimu kikosi kilichotajwa na kocha kwa sababu yeye ndio mtaalamu na ambaye anashughulikia masuala ya ufundi, lakini kuna wachezaji au mchezaji ambaye amefanya vizuri kwa siku za karibuni na matarajio yangu ilikuwa pengine huenda angepata nafasi kwenye kikosi cha taifa kwa maana ya Taifa Stars. Hamza kutokea Simba, lakini vilevile kwa namna ambavyo nikimfuatilia Kevin John nilikuwa naona akistahili kwenye kikosi.
Okay, nimjibu kabisa. Hamza, sijui Hamza yupi
Abdulrazak Hamza.
unamzungumzia wewe. Are you here? Mimi nafikiri Hamza, okay, labda nikujibu tu kirahisi. Hamza yupo kwenye kikosi, angalia vizuri so. Kevin John tunaendelea kumfuatilia. So kwangu mimi nahitaji apate mechi fitness. Hata mimi namfuatilia so. Na nimeona mechi yake ya mwisho. Kwa hivyo tumechagua wachezaji kulingana na uhalisia wa mchezo ambao tunaenda kucheza, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri Kevin ni mchezaji wa national team kama ambao wengine wote hawako hapo sasa hivi. Once atakapokuwa yuko vizuri atakuja kwa national team. So lisikupe tabu hilo, sio? Mimi nafikiri tunachagua wachezaji kulingana na mechi ambayo tunaenda kucheza.
Swali lingine? Yes.
Asante, naitwa Juma Mohamed, Entertainment wa EFM. Kwa watangazia Tanzania kikosi ambacho kitawakabili DR Congo kwenye mechi kama hizi.
Tunachagua wapo wanacheza ndani, most of them wanacheza Yanga, Simba, Azam ambao wanacheza katika mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo ni opportunity kwa wao, sio? Mimi nafikiri kwenye mashindano haya hahitaji sana kwa wachezaji, hatujawa na capacity kubwa wachezaji ambao wana nje, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ni kitu cha faraja kwanza kuhakikisha kwamba tunaanza na wachezaji wa ndani na honestly wanafanya vizuri, sio? Kwa hivyo tunahitaji hapo na naamini kwamba kufanya vizuri zaidi for future wachezaji wetu wengi